Hatukuwa pia nyuma kwenye kikao cha kamati ya lishe wilaya ambacho kinaongozwa na mkurugenzi wetu wa jiji ambaye ni mwenyekiti na katibu ni mganga mkuu na wajumbe ni wakuu wa idara zote mtambuka. Pia tumeweza kufanya vizuri sana katika viashiria karibia vyote, lakini kama tulivyoona kwenye kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ni kiashiria tu cha ulaji chakula mashuleni ndio kimetushusha, kwa sababu kiashiria hiki pia kinapanda mpaka kwenye kikao cha kamati ya lishe. Kwa hiyo tuliweza kuperform kwa asilimia 58.6 kama nilivyoelezea, lakini tuna kiashiria ambacho tunakijadili zaidi kwenye kikao cha kamati ya lishe ni swala zima la utoaji wa fedha za utekelezaji wa shughuli za lishe. Hiki ni kiashiria muhimu sana. Katika kipindi cha Januari Machi, Halmashauri ya Jiji ya Dodoma kupitia makusanyo yake ya mapato ya ndani tumeweza kutumia milioni 27 na 800 na kitu hivi ukilinganisha na milioni 29 zilizopangwa kutumika katika robo hii ya Januari Machi. Tuna asilimia 93 ambao tumeonekana tumeperform vizuri kwenye rangi ya kijani. Kwa hiyo tumeendelea kufanya vizuri sana kwenye eneo hili. Mkurugenzi ameendelea kutoa fedha za lishe kwa wakati na idara zimeendelea kutumia fedha hizo na kufanya shughuli mbalimbali zilizopangwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 23/24. Kwa hiyo tunatoa pongezi sana katika hilo kwa mkurugenzi wetu wa jiji ya Dodoma. Lakini pia kitu muhimu ambacho sitaki kuacha kukisema ni katika swala zima la kutekeleza shughuli za lishe, especially kuhakikisha kwamba tunapata takwimu sahihi za hali za lishe za watoto wetu walio chini ya miaka 5, ambao ndio kipaumbele kimojawapo kikubwa sana katika masuala ya lishe. Tumefanikiwa kununua vibao 32, tunaita vibao vya kupimia urefu watoto au length board, kwa ajili ya kutambua hali zao za lishe, kama mtoto amedumaa au hajadumaa, amekonda au hajakonda, na uzito uliozidi au usiozidi. Kwa hiyo tumepata vibao 32 ambao tunategemea kuvigawa katika vituo vyetu vya kutolea huduma, vituo vyetu vya afya vya kutolea huduma, ambayo hii itasaidia kuongeza idadi ya vibao vya kupimia urefu tulivyonavyo katika jiji ya Dodoma. Kwa namna hii tunatoa pongezi nyingi sana katika jiji ya kwa halmashauri ya jiji ya Dodoma na uongozi wake kwa ujumla, lakini zaidi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia kwa makini zaidi utekelezaji wa mkataba huu wa lishe na kuweka kipaumbele katika idara ya eneo la kipaumbele kwenye eneo la afya, hususan kwenye masuala ya lishe. Na tunaona sasa hivi katika awamu hii mambo mengi ya lishe yanaenda.